Ile lifestyle ile ningeliendelea nayo ile ndani ya imani. Haleluya. Lakini Bwana alimchagua mapema. Kuna mahali alimwambia Yeremia, kabla ya kuwekwa tumboni mwa mamako nalikujua. Ulipoingia kwenye tumbo la mamako nilikutakasa. Haleluya, na nimekuweka kuwa nabii juu ya mataifa. Lolote nitakalokuambia utakwenda kusema, na lolote nitakalokuambia utakwenda kuwaambia, na kokote nitakakutuma utakwenda. Kwa sababu usiseme mimi ni mtoto siwezi, kwa sababu mimi nakujua wewe, kwa sababu mimi ndio niliyokuumba. Hata ukiniambia ni mtoto, unaniambia wewe unajuaje? Niliweka material ya namna gani? Unajua niliweka ujasiri wa namna gani? Nimeinvest kiasi gani ndani yako mpaka unitishie mimi kwa kusema huwezi? Eti mimi nakutuma niliyekuumba, unasema siwezi. Akasema usiseme siwezi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ndio maana hapo ulipo kuna mambo mengine yanaendelea kwenye maisha yako. Hayo mambo yanaendelea kwenye maisha yako sio Mungu. Yaani una tabia fulani ambayo ni ya kigeni. Umemwambia Mungu uweze wakati Mungu anajua unaweza. Ulimwambia, umesema sifai na ukawaambia watu hufai wakati Mungu anajua unafaa. Haleluya. Unajua kuna wakati mwingine tunatakiwa tutubu kwa sababu ya mawazo yetu. Vile ambavyo tumejifikiria sio sahihi. Wana wa Mungu wakawaambia wana wa Mungu kwamba unajua tumeenda kule tumejiona sisi ni panzi na wenyewe wale wanatuona sisi ni panzi. Unajua kuna wakati unaweza ukajiona wewe ni panzi, na unajua panzi haiwezi kubeba hata kilo 3 za nyama. Hivi panzi inaweza? Halo? Panzi haiwezi kufanya chochote. Mtu wa Mungu aliyeumbwa na Mungu amefikia point, amevunjika moyo, amekata tamaa, anasema yeye ni panzi. Mungu amejitahidi sana kutusikizisha neno la kinabii. Haleluya. Sasa angalia Isaya miaka ya nyuma, anatazama mbele, anamuona Zabuloni, anaona kabila la Naftali, nchi ya Naftali na Zabuloni. Anasema hawa waliokaa katika giza, mwanga umefanya nini? Umewazukia. Nasema haijalishi hata kama tatizo lako ni la muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno hili la Mungu, hebu muamini Mungu kama Mungu anabadilisha ukurasa. Pokea hiyo katika jina la Yesu. Mungu anabadilisha ukurasa kwa sababu anapolituma neno anasema haitamrudia yeye bure, bali lile neno linakuja na kutimia. Kwa hiyo kama mchana wa leo amelituma neno hili, kama kuna giza sehemu yoyote katika maisha yako, kama kuna uvuli wa mauti mahali popote katika maisha yako, kama iko hofu ambayo imekuzidi kimo, pokea mwangaza wa neno la Mungu katika jina la Yesu. Nasema pokea neno la unabii katika jina la Yesu, kwa sababu nuru ya Kristo inakuzukia. Haleluya. Tumalizie haraka. Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Unajua kuna watu katika dhiki, haleluya, lakini Biblia inasema hautakosa kuchangamka. Maana yake dhiki yako inakwenda kuondolewa katika jina la Yesu. Apostle, kila dhiki kwenye maisha yako inakwenda kuyeyuka. Haijalishi background, haijalishi nini unaona. Pokea hiyo katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Nimemsemea huyo, lakini maana yake ni mfano tu. Ninamaanisha hata wewe, hata kama kuna ziki ya kila namna unayoipitia, usiamini kwamba hiyo ndio sehemu ya maisha yako. Haleluya. Inakwenda kutoweka kwa jina la Yesu. Haleluya. Anasema hatakosa changamko. Kwa hiyo mtu mwenye imani unaweza ukaanza kuchangamka sasa hivi katika jina la Yesu. Acha kujiinamia, acha kusikitika, acha kuona hofu, acha kununa. Mgeukie jirani yako, mwangalie uso wake. Hivi sura ya changamko hiyo. Bwana asifiwe. Wengine wanaweza kushangaa amelala usingizi. Hata neno hili kumbe yeye hayupo. Anawaza mawazo yake, mambo yake. Sijui leo baada ya hapa nitapata chochote, sijui maharage. Pokea changamko kwa jina la Yesu. Nasema pokea furaha kwa jina la Yesu. Pokea amani kwa jina la Yesu. Pokea roho ya uzima kwa jina la Yesu. Pokea uhai kwa jina la Yesu. Haleluya. Anasema hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa. Unajua kuna watu wengine mmefikia point ambayo mnadharauliwa.
Yaani unadharauliwa kwenye familia yako, unadharauliwa wakati mwingine na marafiki zako, kwa sababu tu wamegundua kwamba walichokitegemea kwako hawakioni tena. Kuna watu walikuwa wanakuheshimu pale ulipokuwa umejiweza, una pesa, lakini sasa hivi pesa imekukimbia, imezuka dharau. Sasa hivi kwenye vikao vya harusi hawakuiti tena, kwa sababu wanasema tunajisumbua bure. Zamani walikuwa hawawezi kuanza kikao mpaka wakusubiri, lakini sasa hivi wanaanza kikao hata kama hawajakuona. Roho ya dharau. Oh God. Anasema aliitia nchi ya Zabuloni na Naftali katika hali ya kudharauliwa. Inawezekana kuna roho ya kudharauliwa. Biblia inasema lakini zamani za mwisho. Oh God. Oh, hallelujah. Anasema lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa utukufu. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe uliyedharauliwa pokea utukufu. Haleluya. Nasema pokea utukufu kwa jina la Yesu. Unajua Biblia ikisema utukufu maana yake ni uzuri wa Mungu kwenye maisha yako. Uzuri wa Mungu kwenye maisha yako. Giza litaifunika dunia, giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Pokea utukufu wa Bwana katika jina la Yesu. Utukufu wa Mungu unakwenda kuangamiza giza lililosimama kinyume na wewe. Anasema tunalo neno la kinabii. Hakikisha una neno la kinabii, maana kazi yake ni kung'aa gizani. Anasema karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Tena anasema nuru kuu, yani nuru kuu manake yani ni mwangaza mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapozungumzia wapendwa, nuru, light iko ya namna mbili. Kuna ile ya mwanga unaoondoa giza la usiku. Amen. Lakini kuna nuru pia ambayo inaondoa giza la kichawi, giza la ushirikina. Watu wamefanya maovu kinyume na wewe. Hii nuru ikija ina destroy kila aina ya nguvu ya uovu. Ndio maana sasa nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachokudhuru. Haleluya. Hilo nalo ni giza. Kuna giza la usiku ili tulale tupumzike, lakini kuna giza la ulimwengu wa kichawi, ulimwengu wa uovu ni giza. Saumu niliyoichagua ndio namna hii: kufungua vifungo vya uovu, kulegeza kamba za nira, kuacha huru walionewa, na kwamba tuvunje kila nira. Yaani hilo ni giza. Mungu anasema amechagua saumu kufunga na kuomba ili tuondoe kamba za uovu au vifungo vya uovu kwa watu. Sasa nuru ikija hii inaondoa vifungo vya uovu. Haleluya. Nuru nyingine ni ile ambayo inakupa uwezo, ufahamu. Ulikuwa kama mjinga, ulikuwa kama huelewi, yaani hakuna unachoweza kukifikiri, lakini Mungu akikufungua akili yako inakuwa active, ina uelewa mkubwa, una uwezo wa kujua na kutafasiri mambo. Haleluya. Kazi ya nuru ni kutia mwanga ufahamu wako. Amen. Ulikuwa hujui, sasa unajua. Amen. Mungu atusaidie. Najua kanisani tuna joto sana, lakini naenda kumaliza sasa hivi. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Wale waliokaa katika uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Anasema umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Nami nasema ukaongezeke katika jina la Yesu. Nasema ukaongezeke katika jina la Yesu. Ukaongezeke katika idadi kwa jina la Yesu. Ukaongezeke kipesa kwa jina la Yesu. Ukaongezeke katika jina la Yesu. Unajua Isaya 54 anasemaje? Anasema tanua hema yako, refusha kamba za vigingi vyako. Pokea hiyo katika jina la Yesu. Mwaka usiishe ukaanze. Haleluya. Nasema mwaka huu usiishe ukaanze. Hata kama watu wamekuambia wewe si kitu.
Lazima uamini katika kubadilika. Amen. Kama vile ambavyo unaweza kuona ile shati na blouse vimepauka, unakwenda nani, unasema hapana, nimezichoka, unakwenda kubadilisha. Ndio, badilika na wewe maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Usibadilishe suruali tu. Haleluya. Badilisha na aina ya duka, badilisha na aina ya biashara, badilisha na namna ya kufikiri. Haleluya. Mabadiliko yote ni ya muhimu katika maisha yetu. Anasema, anatabiri kutakuwa na mabadiliko. Haleluya. Anasema watu wale waliokwenda katika giza wameona no, mstari ule. Anasema umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Kuna kafuraha fulani ulikuwa nako. Amen. Sasa saa imefika ya furaha yako kumultiply. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Unajua kuna furaha ambayo ukifurahi unalia. Nimeshawahi kuona yani furaha ikizidi, badala ya kufurahi anaanza kulia. Unalia nini? Hapa nalia furaha. Mimi nasema kwa jina la Yesu kalia furaha. Nasema kwa jina la Yesu kalia furaha. Haleluya. Saa ya kulia kwa sababu ya furaha imefika. Unajua sasa, barikiwe sana. Amen. Sio kila siku ulie kwa sababu umesikia fulani kafa. Kila ukipata taarifa unalia kwa sababu fulani kafa. Fulani kavunjika mguu. Fulani sio kafanyaje. Yaani toka umeanza mpaka unafika mahali unajisikia kama umechoka. Mimi natamani nikwambie Mungu akubadilishie furaha katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu akubadilishie kilio katika jina la Yesu. Sasa hivi kikawe ni kilio cha furaha. Yaani Mungu amekutendea kuzidi, alafu unatafakari na ucheka wakati badala ya kucheka unashangaa machozi yanatoka ya furaha. Umewahi kuona mama alikuwa anamwombea mtoto wake siku zote olewe, alafu siku ile send off analia. Analia kwa sababu gani? Yaani Bwana amemvusha mtoto wake, anaona anakwenda kwenye maisha yake mapya, anakwenda kuanza familia mpya. Eti mama anafuta machozi, alafu na binti mwenyewe anaona analia naye. Kwa wote wanalia, lakini yale machozi ni ya furaha. Haleluya. Kuna mtu anataka machozi kama hayo? Pokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Pokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Chozi la furaha. Chozi kwa sababu hukuamini, lakini ametendeka. Biblia inasema ameliongeza furaha, ameliongeza taifa, ameliongeza furaha. Unajua Mungu ni wa ajabu. Katika Isaya 60 anasema mdogo atakuwa elfu. Pokea hilo kwa jina la Yesu. Nasema pokea hilo kwa jina la Yesu. Haijalishi kama wewe ni mdogo, haijalishi kama amekuona wewe ni mdogo, lakini Biblia inasema utakuwa elfu. Haleluya. Alafu anasema mnyonge atakuwa taifa hodari. Saa ya unyonge imeisha. Na hili ni neno la unabii. Saa ya unyonge fanya nini? Imeisha. Amini neno hilo. Haleluya. Unajua katika kuamini neno ni ugomvi. Ili uweze kuliingiza neno la imani lazima ugombane. Shetani atataka usilipokee, alafu wewe unatakiwa ulipokee. Shetani anataka kusaulishe, wewe utaki ulisahau. Jina la Bwana libarikiwe.